القائل في كتابه العزيز الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل في كلامه الجميل: الصبر عند الصدمة الأولى. وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم لينالوا رضاة الله عز وجل. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار والبدعة والخرافات. إخوة الأعزاء، أوصيكم بتقوى الله عز وجل كما أوصي نفسي على ذلك. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia sala na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada yetu ya leo kama tulivyotanguliza katika mukadima wetu katika shukurani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, itahusiana na tukio zima la subra. Subra ni jambo ambalo limezungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu ambayo ndiyo katiba yetu na mwongozo wetu mara 90. Subra imezungumzwa katika Qur'ani mara 90. Utaona umuhimu wa jambo hili ambalo la subra. Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumza katika masala ya subra alisema, hakuna yoyote miongoni mwenu alopewa kipawa kilichokuwa kizuri sana na kilichokuwa kipana kama vile subra, akipewa uvumilivu. Maana ya subra ni uvumilivu wa kuvumilia katika matukio. Na subra tunayotaka kuzungumzia kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala ni subra ala al-aqdari al-mu'lima, subra juu ya kadra ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo al-mu'lima, yenye kuumiza, isiyokuwa rahisi, lazima iumize. Katika matukio ambayo yanayotokea katika vifo, katika majanga ya kuunguliwa kama lilotokea juzi janga lile, ni matukio ambayo yanayostahili uvumilivu wa kumvumilia Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio inaonyesha kwamba huyu ambaye aliofikwa na jambo hili ni mvumilivu wa kuvumilia katika jambo, katika tukio, na haliwezi kuwa jambo hilo kwamba we ni mvumilivu lazima likupate lile jambo, alafu ionekane kwamba kweli huyu mtu ni mvumilivu ambaye Anayevumilia yale matukio. Katika matukio ya namna hii yanapomuonyesha mtu kwamba ni mtu wa subira, mvumilivu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyawekea daraja na akayawekea utaratibu wake, namna ya kuyaendea. Yanapokufika urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umshtakie Mungu subhanahu wa ta'ala, wa ima umshtakie wa ima umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Allah, jambo hili ambalo nifika ni lako, usijipige makofi mpaka ukajiumiza, wala kuchana nguo wala kuchana mifuko. La, lile jambo limeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitakatifu, katika Qur'ani takatifu, Suratul Baqara aya 150 mpaka aya 150 mpaka 150, aya 155 mpaka aya 157. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametueleza kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim walanabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju' wa naqsi minal amwali wa thamarat wal anfus wa thamarat wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo muweza wa kila jambo ametueleza kwamba nitakupeni mitihani miongoni mwa baadhi ya hofu, sio hofu yote, kwa sababu ikija hofu yote mwanadamu hawezi kukaa, hawezi kusalimika. Ikaja minal khawf, ikaja ile mimu ambayo iweka baadhi, tabuidhi, baadhi ya hofu. Hofu inapokuja unakosekana usalama, usalama wa nafsi, usalama wa kula, usalama wa maisha, usalama wa mali. Hii yote ni hofu ambayo Allah anayetuletea mitihani, ikhtibar. Ndio ikaja wala nabluwannakum bishaiin, takupeni mtihani, takupeni mtihani miongoni mwa hofu. Sio hofu yote, hapana, baadhi tu ya hofu, baadhi sehemu. Hofu inakosesha usalama wa nchi, hofu inakosesha utajiri, maendeleo ya watu kuendelea. Hofu na kila kitu katika hofu, na ikaja tu baadhi, si kwamba ni hofu yote, baadhi ya hofu tu. Mtu anakuwa naoga katika jambo fulani na jambo fulani linatulia. Bana, alhamdulillah rabbil alamin, nimekula, lakini kuna jambo fulani la afya linanisumbua, ni baadhi ya hofu. Leo alhamdulillah rabbil alamin nimepata matibabu, lakini mtoto akwenda shule, ni baadhi ya hofu. Mtu nakuta hulali kwa sababu mtoto akwenda shule, baadhi ya hofu. Ndio ikaja kwamba ile hofu ikatangulia hata kabla ya njaa. Miji mingi sana imeharibika kwa sababu ya hofu, kama mnavyoona kwenye TV kwamba kuna watu ambao hawali wala hawalali, wanapatwa na hofu. Bana, tunaoga jambo fulani, huenda bomu likalipuka mahala fulani, hawalali hata kama akipata chakula. Na ndio maana Allah twasema kwamba kaanza hofu, min alkhawfi waljuu. Hii ni mitihani ambayo tunapewa na Allah, miongoni mwa hofu na njaa, wa naqsi min alamwal wal anfusi wa thamarat, na inakuja upungufu wa mali katika mitihani tuliopewa. Ulikuwa umelima, unataraji kwamba utavuna, baada ya kuvuna upate manufaa, Lakini kile ulichokilima chote kinakauka. Jua linawaka, mvua hainyeshi. Wal anfus, na vifo. Ulitaraji kwamba nitaishi na baba yangu au mama yangu mpaka niweze kupata wajukuu, lakini wajukuu hapana, hawaoni hata kuwaona maskini. Au wewe mwenyewe ukaondoka. Ingalau matarajio yaliokuwa makubwa kwetu sisi, utaraji kwamba baba ndiye atakufa kuliko sisi. Tamna sawa kwamba ile kaburi ndo nitamzika, kama baba akifa ngoja nimwandalie hapa. Kumbe sivyo. Yawezekana wewe ukatangulia. Wal anfus, kufiwa, wathamarati, na matunda, mashamba yakaungua. Angalieni katika hayo yote ambayo yanayopita, hakuna kilichokuwa kizuri. Una matarajio ya kuishi na baba, una matarajio ya kuishi na mtoto, una matarajio ya kuishi na mali yako kama ulivyoichuma. Moto unakuja unaunguza ile mali, na wewe umelala na kalamu umeiweka vizuri kwa kuandika, unaambia kwamba la, mashallah, mahesabu yangu kesho inshallah nitayafanya vizuri, na ile ambayo iko pale itakuwa hivi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala analeta kizaazaa cha moto kama kilichotokea pale. Sasa kama kimetokea jambo kama lilotokea, tunaambiwa kwamba lengo si kwamba turudi katika kulia vibaya, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah kaambia wabashiri sabirin, hizi habari ewe Mtume salama wape wale ambao wenye kuvumilia. Ni watu wa namna gani? Alladhina, ni wale ambao idha asabatuhum musiba, watakapofikwa na janga kama lile lilotokea la kuunguliwa, hawarudi kwamba unajua fulani ndo kaja kaunguza, unajua watu wamefanya hivi. La, so hivyo. Ni wale ambao wanapopatwa na ule msiba ule, qalu, wanarudi wanasema inna lillahi wa inna ilaihi sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarudi, kwa Mwenyezi Mungu tunarudi. Liwaza ambao wamepewa na Allah tamaa, ambia ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hawatafuti kwamba waende kwa washirikina waganga kuangalia hili jambo limetokea ni kwa nini. Automatically wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyofundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asabru inda sadmati lula, subira ni wakati wa ile tukio la kwanza tu, bwana, umeunguliwa, umeharibikiwa, umefanyiwa kitu hiki au kimefanywa hivi, unaambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sikuwa na ujanja wa kupata vile, vyote ni vya Allah na kwa Mwenyezi Mungu tutarudi. Ndio Mungu asema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao wana amani ambayo itokanayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupata rehma zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio ambao wenye kuongoka. Ndugu zanguni Waislamu, matukio kama haya yanatuonyesha kwamba tuna imani kiasi gani, kama tulivyosoma hadithi ya Mtume sasa kule mwanzo. Hakupata kupewa mtu yoyote kipawa kilichokuwa safi, kilichokuwa kizuri na kipana, kama vile kupewa subira, uvumilivu wa kuvumilia. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Na zidi kukuhusieni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na Vile vile kuihusia nafsi yangu katika jambo hili, ndugu zanguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la subira katuomba katika imani zetu kwamba tuwe wavumilivu pale aliposema katika Suratu Al-Imran aya ya 200 kwamba ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mloamini, isbiru wasabiru, isbiru, vumilieni katika yale ambayo yanayokukuteni, yanayokupateni ya mafa, ya kuharibikiwa, kama hivyo ambavyo tukio tukia la kuharibikiwa na mali hizo, mamali mengi yameharibika, lakini yote ni qadara za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabiru, na mjaribu kushikamana katika ile kuvumiliana. Warabitu, na vile vile kuweni macho. Wataqullah, mwokopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihuna, ili muweze kufaulu. Mtihani unapokufika lazima uwe na uvumilivu. Kila mtihani wowote ukikufika, fanya uvumilivu, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi hukosea mara nyingi tunaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu unatafuta na mganga wa kienyeji akutafutie nani kafanya hivi, au mtoto kafa au baba kafa. Wengi wanatafuta waganga, awe mke kafa au vyovyote tumeharibikiwa. Ili si jambo la muda, ili si jambo la bure tu. Kuna mtu kaweka mkono wake, sivyo? Sivyo. Umesharudi kwa Allah, umetaraji kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Usiende mahali popote, nenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna, sisi wote ni ulivyovipata vile ambavyo vilikuwa pale, ulipewa na Allah, hukujipa mwenyewe kwa nguvu zako, la, hukupewa kwa nguvu zako kwamba mimi ni mtafutaji hodari na digrii 2, 3, 4, 5. Hapana, sivyo. Allah ndio kakupa, umerudi kwake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ajaba limumin inna amrahu kulluhu khair, ni ajabu, inapendeza kwa mwaminio yoyote, kwa sababu mambo yake yote ni ya kheri. Atakapopatwa na jambo ambalo kuwa la raha, in asabathu sarraa shakara, pale anapopatwa na jambo la raha la furaha anashukuru. Wa idha asabathu dharra, na pale ambapo anapopatwa na jambo lilokuwa la tabu, la dhiki, la shida, sabara, anasubiri, anavumilia. Sio ashukuru kwenye kheri tu, hata akipatwa na jambo hili lazima avumilie. Na ili jambo halipo kama anavyosema Mtume swalla salam, haliko kwa mtu yoyote isipokuwa kwa muumini ambaye anayemwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim.